Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin. Ndugu Waislamu, leo tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, tunaitafsiri Suratu Al-Qadr. Suratul Qadr ambayo natarajia sote tunaifahamu vizuri sura hii, bali wengi tunaijua tafsiri ya sura hii kwa sababu tumeizoea mara nyingi kila Ramadhani, walillahi alhamd, sura hii huwa inatafsiriwa na kuelezewa, na sana sana katika zile siku 10 za mwisho sura hii mara nyingi utaipata misikiti mingi ikitafsiriwa, Waislamu wakihimizwa kutekeleza na kufanya ibada katika zile siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo na mimi katika darsa hii sina kipi ambacho nitakuwa nakiongeza isipokuwa tu ni yale yale ambayo tumeyazoea au tulikuwa tukiyasikia katika zile durus na vikao vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, zikiwa vikao ambavyo ndani yake zinatafsiriwa na kufahamishwa sura hii, Suratul Qadr. Suratul Qadr ni sura makia, ni katika sura zilizoteremshwa Maka kabla ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Wengi katika mufassirin wameegemea katika kauli ya kuwa Suratul Qadr ni katika sura zilizoteremshwa Maka, lakini pia kuna kauli ya upande mwingine ya kwamba sura hii iliteremshwa Madina, bali wanasema ni sura ya kwanza kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kugura Maka kwenda Madina. Alipoingia Madina Mtume alaihi salatu wassalam, katika sura za mwanzo kuteremshiwa, ikiwa ya mwanzo kabisa wanasema ni Suratu Al-Qadr. Lakini ala kulli hal sisi tutaenda na hii kauli ambayo wengi katika mufassirina wameenda nayo, ni kuwa sura hii imeteremshwa Maka. Na katika utaratibu wa kuteremshwa sura hii iliteremshwa baada ya sura ya Abasa, Suratu Abasa, Abasa wa Tawalla. Baada ya sura Abasa ikateremshwa sura hii, Suratu Al-Qadr. Kisha pia sura hii imeteremshwa kabla ya Suratu Ash-Shams, washamsi wa duhaha. Kwa hivyo katika utaratibu wa kuteremshwa sura hii iko katikati baina ya Suratu Abasa wa Suratu washamsi wa duhaha. Lakini kwenye misahafu yetu tunasoma utaratibu wa mwingine. Huu ni utaratibu wa kuteremshwa, ule ni utaratibu wa mpangilio wa Qur'ani vile alivyokuwa anaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile sura hii katika utaratibu wa kuteremshwa ni sura ya 25, sura ya 25. Sura hii katika ahamul maqasid, yale makusudio makubwa ya sura hii ni at-tanwihu bishani al-Quran, ni kule kuashiria au kutanabahisha Waislamu bishani al-Quran, ile Shan ya Qur'an, yani cheo cha Qur'an, azamatul Qur'an, kuonyesha utukufu wa maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia vile vile katika sura hii kuna fadhila katika sura hii pia Allah anatuelezea fadhila za Lailatul Qadr na vile vile kuwahimiza Waislamu katika kuuhuisha usiku huu wa Lailatul Qadr. Sura hii sababu ya kuteremshwa kwake, kabla hatujaingia kuitafsiri sura hii, tujue sababu ya kuteremshwa sura hii. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wakiwa pamoja na masahaba wenzake, anasema Mtume alayhi salatu wassalam akiwa anawahadithia masahaba zake, fadhakara rajulan, mara akamtaja mtu min bani Israil. Fadhakara rajulan min bani Israil, Mtume akamtaja mtu katika Bani Israil, hamala silaha alfa shahr, amebeba silaha fi alfi shahr, miezi 1000, yuqatilu fi sabilillah, akiwa anapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni kuwa mtu huyu yuko katika jihad kwa muda wa miezi 1000. Faujiba bihi almuslimun, wakapendezwa na jambo hili Waislamu, wakatamani, wakaona kwamba mtu huyu bila shaka ikiwa amebeba silaha kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miezi 1000, bila shaka fadhila zake ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waislamu nao wakatamani, wale waliokuwa mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam wakalitamani sana jambo hili. Fa anzala Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi sura, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawateremshia sura hii, ambapo ndani ya sura hii kumetajwa kuna siku ambayo ni khairun min alfi shahr, kuna siku ambayo ina ubora kuliko miezi 1000, ile ambayo ameitamani kwa yule mtu katika Bani Israil ambaye amefanya ibada ya jihad katika miezi 1000. Yaqulu Allahu azza wa jalla, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna, hakika sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajiita sisi, si kwamba yeye, si kwamba miungu ni wengi. Hii inaitwa litadhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajiita kwa dhamiri hii inna, hakika sisi, litadhim, kwa ajili ya kujitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an, fi lailatul qadr, katika usiku wa Lailatul Qadr. Tusimame katika hili neno anzalnahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema anzalna alqur'ana fi lailatul qadr, hakuitaja Qur'an, ameitaja kwa dhamiri, hakuitaja kwa ismun dhahir, kwa sababu katika majina kuna ismun dhahir na adhamir. Kwa hivyo ameitaja Qur'ani kwa dhamiri, hakuitaja Qur'ani kwa jina lake, kuiita Qur'ani au kuiita dhikr au kuiita kitabu. Hakusema inna anzalna alqur'ana fi lailatul qadr, amesema anzalnahu, tumeiteremsha hiyo Qur'ani, hii Qur'ani.
Na hii inaitwa dhamir munfasil, muttasil. Ameileta kwa dhamir muttasil. Dhamir muttasil ni ile ambayo inashikanishwa ima na fi'il, kitendo, au na ism au na jina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishikanisha na kitendo cha kuteremsha hii Qur'an, anzalna. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia dhamiri hapa bila ya kuitaja Qur'an? Kwa sababu kama tunavyojua katika lugha mara nyingi ikija dhamiri huwa ile dhamiri imetajiwa lile jina lake ambalo ni dhahir. Nitawapigia mfano ndio tutaelewa zaidi. Katika Suratu Dukhan Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Hamim wal kitabil mubin. Kisha akasemaje? Inna anzalnahu, akaileta kwa dhamiri. Lakini hapa katika Suratu Dukhan ameileta kwa dhamiri hali ya kuwa tayari ashaitaja katika ile aya ya pili, inna hamim wal kitabil mubin, ameshaitaja Qur'ani kwa kusema wal kitabi al mubin. Kwa hivyo aliposema inna anzalnahu, ile hu inarudi kwa alkitab ambayo ni Qur'an, lakini hapa hu haina mahala pa kurudi. Wanaviona anasema hii ni kwa sababu lishuhrati hadha alquran au annahu dhahirun fi adhani almuslimin, kwa sababu Qur'ani iko dhahir katika akili za Waislamu, ni kitu ambacho ni mashuhuri kwa Waislamu kiasi cha kwamba hawahitaji hata watajiwe, wakitajiwa tu kwa dhamiri washaifahamu kwamba ni Qur'an. Kwa hivyo Allah aliposema anzalnahu, Waislamu sidhani kama kuna Muislamu hapa atakosa kufahamu dhamiri hii kwamba inamaanisha kwamba ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi Lailatul Qadr, Allah amekiteremsha kitabu hiki katika usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr maana yake ni usiku wenye cheo, asharaf wal azama, usiku wenye sharaf, wenye cheo, wenye utukufu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kitabu hiki. Kitabu chenyewe ni kitabu kitukufu, alafu amekiteremsha kwenye usiku mtukufu na akampa katika viumbe vyake kiumbe mtukufu ambaye ni malaika, ambaye ni Jibril alayhi salam. Kwa hivyo ni kitabu kitukufu kimeteremshwa usiku mtukufu na malaika mtukufu ambaye ni Jibril alayhi salam, ala rasulin dhi qadar. Ameteremshiwa vile vile mtume ambaye naye pia ana utukufu, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ashraful anbiya, ni mtukufu wa mitume wote aliowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala, liajli ikrami al-umma, kwa ajili ya kuukirimu umma huu ambao umma huu pia ni umma wenye cheo, umma ulio bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora. Kwa hivyo kitabu kitukufu kimeteremshwa usiku mtukufu na malaika ambaye ni mtukufu kwa mtume ambaye ni mtukufu, na vile vile mtume ambaye ametumilizwa kwa umma ambao ni umma mtukufu, khairu ummatin ukhrijat linnas. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr. Wama adraka, hii ni istifham, kule kuuliza kwa njia ya taadhim, kwa njia ya kutukuza. Wama adraka, yani ni kitu gani kinachokujulisha wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma lailatul qadri, ni nini huu usiku wa Lailatul Qadr? Yani Allah subhanahu wa ta'ala analeta istifhamu hii Kwa sababu ya kuadhimisha na kutukuza, kwa sababu ni usiku ambao una fadhila, ni usiku ambao una cheo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, una sharaf, na Muislamu anatakiwa autukuze usiku huu, kwa sababu kutoutukuza usiku huu kuna na hatari upande mwingine kwa yule ambaye hataupatia cheo chake usiku huu wa Lailatul Qadr, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam katika kutuzungumzia, katika kuwazungumzia masahaba kuhusu Ramadhan, qad jaakum shahrun mubarak, kisha akawatajia katika mwezi huu mashetani wanafungwa, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa. Kisha akasema fiha lailatun khairun min alfi shahr, na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kuna usiku ambao ni khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku huu wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Allah Subhanahu wa Ta'ala manna ala hadhihi al-umma, ameupa neema kubwa umma huu, neema ambayo umma nyingine zilizopita hawakuipata neema hii. Nao ni neema ya kutuwekea siku katika mwaka, nayo ni siku inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo lau Muislamu ataafikiwa kuuhuisha usiku huu, akafanya ibada, akafanya qiyamul layl, akasoma Qur'ani, akamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafanya aina yoyote ya taa ndani ya usiku ule, basi anapata fadhila ambazo ni bora kuliko miezi 1000, yani ibada ambayo itafanywa miezi 1000 kwenye ibada, kwenye miezi mingine, kwenye siku nyingine ambazo si siku hii ya Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo vile anavyotaka. Mwenyezi Mungu anafadhilisha kile anachotaka kukifadhilisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala yufadhilu zaman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazifadhilisha zama, nyakati. Ikawa ibada ikifanywa wakati fulani ikawa ina ubora zaidi kuliko wakati mwingine, kama vile ibada kufanywa katika usiku wa Lailatul Qadr, au ibada kufanywa katika siku ya Arafa, au ibada kufanywa katika zile siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafadhilisha katika zama vile anavyotaka yeye Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala yufadhilu al-makan, Allah anafadhilisha katika sehemu, anazifadhilisha sehemu fulani katika ardhi hii zikawa ni bora kuliko sehemu nyingine. Allah amefadhilisha misikiti, ikawa sehemu ya msikiti ni bora kuliko sehemu nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha sehemu ya Makka ikawa ni bora kuliko sehemu nyingine. Kafadhilisha vile vile haram ya Madina, haram ya Makka ikawa ina cheo zaidi. Mtu akiswali swala ya sunna katika msikiti wa Makka ina fadhila kubwa zaidi kuliko ile swala ya sunna ambayo ataiswali katika misikiti mingine ya kawaida. Vile vile msikiti mwingine ambao unafuatia kwa daraja ni msikiti wa Madina, ambayo mtu akiswali sunna ni bora kuliko misikiti mingine ya kawaida. Kisha inafuatia katika fadhila Masjidul Aqsa, msikiti.
Wa Aqsa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aujalie urudi katika mikono ya Waislamu. Vile vile mtu atakapofanya ibada sehemu ya Aqsa, vile vile anapata fadhila ambazo hazipatikani katika sehemu nyingine za kawaida. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufadhilisha kwake vile vile anafadhilisha sehemu na zaidi kuliko sehemu nyingine. Vile vile katika kufadhilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye ibada, ibada inaweza kupata fadhila kwa sababu ya ikhlas. Mtu akafanya ibada chache au ibada ndogo, lakini katika kuifanya kwake akaifanya kwa ikhlas, akafanya ibada nyepesi, ibada ndogo, lakini kwa ikhlas. Na mwingine akafanya ibada nyingi, lakini na mapungufu mengi katika ikhlas. Kwa hivyo itakuwa ile ibada iliyofanywa kwa ikhlas ina fadhila kubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ile ibada ambayo ina mapungufu ya ikhlas. Vile vile ibada ikiwa itafanywa bihusni al-ada, mtu akaitekeleza ibada kwa njia nzuri, akatimiza masharti yake vizuri, akatimiza wajibat, akatimiza sunan, ni bora kuliko ibada nyingine ambayo mtu ameifanya shaghala baghala, bila mpangilio. Mtu pengine amefanya ibada kwa muda mrefu, ameifanya ibada ile kwa wingi zaidi, lakini hakuifanya kwa njia nzuri. Lakini yule ambaye ameifanya ibada yake kwa njia nzuri, kwa mpangilio mzuri, anakuwa na malipo makubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha usiku huu wa Lailatul Qadri kuwa ni bora kuliko miezi 1000. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuneemesha umma huu kwa sababu kama ilivyokuja katika hadithi kwamba umri a'maru ummati ma baina as-sittina was-sab'in, yani umri katika umma huu ummati Muhammad ni umri mfupi mno, ni baina ya 60 wa 70. Watu wengi wanaishi katika miaka hiyo, mtu anaishi miaka 60 au miaka 70. Wa qalilun man yatajawazu dhalik, na ni wachache ambao wanapitisha miaka 70 wakaishi zaidi ya hapo, pengine mtu akaishi miaka 80 au zaidi ya hapo. Hao wanaopitisha hapo mara nyingi wanakuwa ni watu wachache. Na usiku huu wa Lailatul Qadr, yule ambaye ataafikiwa kuuhuisha usiku huu, akafanya ibada ndani ya usiku huu, akaamka kuswali ndani ya usiku huu, basi atapata fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtu ambaye atasimama kuswali au kuhuisha usiku huu wa Lailatul Qadr, lakini kwa iman na kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yale yaliyotangulia. Kwa hivyo Muislamu afaa afanye bidii ukifika usiku huu au ikifika lile kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, afanye bidii katika kusimama na kufanya ibada tofauti, ili aingie katika wale ambao watauhuisha usiku wa Lailatul Qadri, ili aweze kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia, kwa sababu hakuna katika sisi, hakuna katika Waislamu ambaye atakosa madhambi. Ni madhambi mengi tunayafanya sisi usiku na mchana. Kwa hivyo inakuwa ni fursa kubwa kwa Muislamu kumuomba Mola wake msamaha, amsamehe yale madhambi ameyafanya. Na katika usiku huo kusamehe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kusamehe kwake anasamehe kwa wingi mno. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa fursa hii afanye bidii isiweze kumpita. Katika usiku huu, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, wanashuka malaika waruhu, na vile vile anashuka Jibril alayhi salam. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, tena wanateremka si kwa matakwa yao, si kwa kutaka kwao kuteremka, lakini ni biidhni rabbihim, ni kwa sababu ya kutekeleza amri walioamrishwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaamrisha malaika wateremke katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Kuteremka kwa malaika katika usiku wa Lailatul Qadr au kuteremka malaika katika hali nyingine yoyote, malaika hawateremki isipokuwa wanateremka na baraka, na malaika hawaendi mahali isipokuwa mahala pale ni mahala pa khair, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba malaika wanateremka katika zile hilaku dhikr, katika vile vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au vikao vya watu kufundishana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum, hawatakutana watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wanakisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na wanafundishana kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawateremshia utulivu, pia vile vile wanafunikwa na rahma, kisha wahafathumul malaika, na wanazungukwa na malaika. Kwa hivyo malaika hawahudhurii mahala isipokuwa pale mahala ni mahala pa kheri, na kuteremka na kuhudhuria kwao mahala pa kheri, wanatia baraka kwenye mahala pale wanapoteremka, wanapokuwa. Vile vile malaika wanafunika mbawa zao kwa yule talibul ilm. Bila shaka talabul ilm nayo ni kheri nyingine, bali ni kheri kubwa katika kheri alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi, wa innal malaika la tadau ajnihataha litalibil ilmi ridan bima yasna, na malaika wanafunika mbawa zao kwa yule talibul ilm, yule anayetafuta ilmu, anayefanya bidii, anayetabika kwa ajili ya kuitafuta ilmu. Kwa nini? Ridhan bima yasna, kwa ajili ya kuridhia na lile jambo analolifanya la kuitafuta ilmu, kwa sababu kuitafuta ilmu ni fadhila kubwa, ni jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda mpaka akaamrisha malaika awe atakwenda kumfunika yule kiumbe chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika usiku huu malaika wanateremka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitizama vizuri aya hii, ametumia neno tanazzalu, hakusema tanzilu. Tanzilu ni kushuka, tanazzalu pia vile vile ina maana ya kushuka, lakini tanazzalu ina maana mengine ya ziada kwamba wanashuka au wanateremka kwa wingi, wanamiminika. Kwa hivyo tanazzalu ni kule kuteremka kwa kumiminika. Kwa hivyo katika usiku wa Lailatul Qadri malaika wanateremka kwa kumiminika kwa wingi sana katika ardhi hii, kiasi cha kwamba kunakuwa hakuna nafasi.
Kila nafasi imechukuliwa na malaika ambao wameteremka, na wameteremka kwa sababu ya sharaf, kwa sababu ya utukufu wa ile siku, kwa ule usiku wa Lailatul Qadr. Tanazzalu almalaika, malaika wanateremka, waruh, na vile vile anateremka arruh, naye ni Jibril alayhi salam. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, kwa kila amr. Min imekuja bimaana, wametafsiri min bimaana lam, bimaana lam. Tukitafsiri min bimaana lam, yani wanateremka malaika min ajli kulli amrin qada Allahu fi hadha al-am, yani malaika wanateremka kwa ajili ya yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapitisha yafanyike katika mwaka ule. Kuna mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ashayapitisha fi lawhil mahfuz, kisha anawaonyesha malaika na anayateremsha mambo yale katika ardhi hii, na malaika wanashuhudia na wanakuja wanateremka kwa ajili ya kushuhudia mambo yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapitisha yatafanyika katika ule mwaka. Yule aliandikiwa kufa katika mwaka ule, katika riziki aliyoandikiwa mwanadamu katika mwaka ule, ikiwa mtu ameandikiwa katika mwaka ule atafanya ibada ya haji, pia ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria, na mambo mengine yote ambayo ameyakadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia min kulli amr inakuja min bimaana bikulli amr, yani bimaana alba bikulli amr. Ikiwa ni kwa maana ya bikulli amr, yani takuwa ni malaika wao wenyewe wanateremka na yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapitisha yafanyike katika usiku ule. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku ule ni usiku wa amani, usiku wa utulivu mpaka itakapoingia alfajiri. Kwa hivyo usiku wa Lailatul Qadri unaanza pindi inapoingia maghrib. Ikiingia maghrib, basi usiku wa Lailatul Qadri umeshaingia na unaendelea usiku huu kubaki na ule utulivu wake mpaka kuingiwa na alfajiri. Vile vile kuna nukta muhimu sana katika aya hii kwa upande wa lugha. Salamun hiya, salamun ni khabar na hiya ni mubtada. Kwa wale wanaofahamu lugha zaidi, kawaida katika lugha kwanza inakuja mubtada. Mubtada ni lile jina ambalo linaanzia maneno. Khabar ni ile inayoelezea lile jina ambalo limeanzia maneno. Sasa kwa kawaida inakuja mubtada kisha inakuja khabar, lakini katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza khabar kisha akaleta mubtada. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya hivyo? Wanasema wale wajuzi wa lugha katika Qur'ani, wanasema ta'jilan lilmasar, kwa ajili ya kumharakishia yule Muislamu furaha, ili kumharakishia kumpa bishara ya furaha, ili Muislamu aone na afahamu kwa haraka kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni usiku mtulivu, ni usiku wenye uliotulia ambao ndani yake kuna fadhila nyingi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.